Jiwe hili la wakereketwa la umoja wa wajasiriamali limefunguliwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM MNEC mkoa wa Tabora Saidi Juma Nkumba leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025, kata ya Mchikichini, tawi la Urambo Magharibi, mashineni kwa Mwidini.
Hili linaitwa shina la wakereketwa la wakina mama wajasiriamali. Neno hilo wakereketwa ni watu wanaowashwawashwa na chama chao, na wote pamoja na shughuli wanazozifanya, lakini mawazo yao yote ni CCM. Kukereketwa hawezi kuishia mchana, wakati mwingine hata usiku mtu analala, akiamka, akisituka anawaza CCM. Na washukuru sana nyinyi kina mama ambao kwa kweli mmetukusanyisha hapa kwa jambo hili kubwa la kuongeza nguvu kubwa ya chama chetu, sababu Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kinawasaidia kina mama wote, hata ambao hawana vyama vya siasa, ambao hawajajiunga kwenye Chama cha Mapinduzi. Hawa wamejiunga kwenye Chama cha Mapinduzi, wamesogea. Kwa hiyo ni vizuri kuwakaribia, kuwafanyia kazi. Ni matumaini yangu kwa baada ya muda mfupi tutapata taarifa wahusika wametuma wataalamu kuja kuangalia kazi zao, na baadaye yale matarajio ambayo wameyasema hapa yaweze kupata mafanikio. Hapa katikati mnasikiliza redio, mnaangalia television. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambavyo vimesajiliwa na vinafahamu kwamba uchaguzi wetu unafanyika baada ya miaka 5. Baadhi ya vyama vya siasa kupitia viongozi wao, tena viongozi wakubwa wa vyama hivyo, wameanzisha hoja za kuambia wananchi kwamba mwaka huu ambao ndio mwaka rasmi wa uchaguzi kusifanyike uchaguzi mpaka mabadiliko kadhaa ambayo wanayahitaji ndio uchaguzi ufanyike. Nataka niwaambie ndugu zangu, chama hiki ndicho kinachotawala na chama hiki kinatii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyama ambavyo havijajiandaa kwa ajili ya uchaguzi ni bora viendelee kufanya mazoezi. Kama vitashiriki chaguzi zitakazokuwa zinafuata baadaye, hiyo habari sio ya CCM. Sisi tumejiandaa kwa uchaguzi mwaka huu. Kwenye uchaguzi mwaka huu tukiwa na silaha za kutosha kwa kazi nzuri ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezifanya za kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Silaha hizo ndizo zitakazozitumia kunadi sera zetu, kuwaambia wananchi tumefanya mambo gani, na haya mambo yanaonekana hadharani. Kila eneo mkono wa Daktari Samia Suluhu Hassan upo kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kama kuna timu haijajiandaa, haina bukta, haijafanya mazoezi, sisi hilo jambo halituhusu. Kipindi hiki tunataka uchaguzi ufanyike, tushinde kwa kishindo, ili tuendeleze jitihada za kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Mwingine jamaa wale wanasema viongozi wa dini tusaidieni, msimame mbele ya maandamano. Hivi viongozi wa dini hawana kazi? Kazi ya viongozi wa dini ni kutupa mafundisho, tumjue Mwenyezi Mungu, kutupa maadili mema, kutusaidia katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Wao kama wana uwezo wa kuendelea kuandamana mchana na usiku, wafanye hiyo kazi, wameizoea na tumewazoea kwenye kazi hiyo. Kazi ya kuleta maendeleo ni ya Chama cha Mapinduzi. Nitumie hadhara hii kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote tulioshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nasema Urambo kwa namna moja ama nyingine kuna giza fulani fulani liliingia. Nataka niwathibitishie giza hilo